Storybook.
Our leader! Our leader!
The man behind the revolt was a little-known American-educated, smooth-talking charmer, Charles Taylor.
I have told all of these men that we must be able to make a difference. We must be able to bring back what we've all wanted.
Mipango ilipokamilika vizuri na jeshi la Charles Taylor kuwa tayari kwa mapambano, safari ya kuelekea Liberia ikaanza wakitokea Ivory Coast. Desemba 24 mwaka 1989, Taylor na kundi lake wakaingia Liberia na kuwa tarehe rasmi inayotajwa kuwa mwanzo wa vita ya pili ya Liberia. Mwelekeo ni kupambana kufa na kupona kuhakikisha wanafika mji mkuu wa Liberia, jiji la Monrovia, kumng'oa Rais Samuel Doe. Rais Samuel Doe akafahamu juu ya ujio wao na yeye akajipanga na jeshi kuwazuia kwa nguvu zote. Kilichofuata ikawa ni vita kali sana, na upande wa kina Charles Taylor wakawa wanalisogeza jeshi la Samuel Doe nyuma kutoka msituni walikoingilia kuelekea vijijini na hatimaye polepole kuingia mijini, huku mwisho wa safari ukipangwa uishie mji mkuu wa Liberia, Monrovia. Charles Taylor akiwa vitani akawa anazidi kupata washirika wapya wa kumsaidia kama vile waasi wa Sierra Leone waliojulikana kwa jina la RUF, pia taifa la Burkina Faso ambalo lilikuwa likitawaliwa na dikteta Blaise Compaore. Hii nguvu ya ziada aliyoipata Charles Taylor iliwasaidia kuyarudisha majeshi ya Rais Samuel Doe na kuteka miji na vijiji mbalimbali. Kila kijiji au mji waliouteka wakawa wanaweka ngome yao na kulazimisha watoto wadogo pamoja na vijana kujiunga na kundi lao na kupewa mafunzo ya kijeshi ili wasaidie katika kuendeleza mapambano. Kwa hiyo watoto wadogo walihusika sana kwenye vita hii, na hili ni moja ya kosa ambalo lilikuja kumtesa sana Charles Taylor baadaye. Kutumia watoto wadogo kwenye vita ni kosa kubwa sana ambalo ni lazima kiongozi husika atakapotoka madarakani atashtakiwa nalo. Basi vita ikiwa inaendelea, kukawa na dalili nzuri upande wa kina Charles Taylor kuonekana anaishinda vita na anamnyima usingizi Rais Samuel Doe. Lakini kwa bahati mbaya, kila kunapokuchwa ndani ya kambi ya Charles Taylor kukawa kunazidi kudhihirika msuguano, na hapo waliokuwa wanasuguana ni Charles Taylor dhidi ya Kamanda Prince Johnson. Ilionekana Prince Johnson alianza kujiona mkubwa na kutaka yeye ndio awe kiongozi mkuu wa kundi hilo, akijipima na kujiona anafanya kazi kubwa sana ndani ya kundi, na ukizingatia na yeye alikuwa na ushawishi mkubwa ndani ya kundi, hivyo akaona hana sababu ya yeye kuendelea kuwa kiongozi msaidizi. Charles Taylor hakulikubali kabisa hilo na aliona kama anataka kunyang'anywa tonge mdomoni, tena baada ya kazi kubwa aliyoifanya toka akiwa kule Libya mpaka kufikia kundi kuwa kubwa na lenye dira nzuri kwenye vita inayoendelea. Wawili hawa wakashindwa kufikia mwafaka na kila mmoja akajiona ndiye anapaswa kuwa kiongozi mkuu wa kundi. Hivyo ikabidi Prince Johnson kujiondoa kwenye kundi la NPFL na kuanzisha kundi lake lililojulikana kwa jina la INPFL, Independent National Patriotic Front of Liberia. Sasa kila mmoja kivyake apambane kumwangusha Rais Samuel Doe, na Prince Johnson alitoka na wapiganaji waliokuwa wanamkubali wapatao 500 hivi, huku akitegemea kuongeza ukubwa wa jeshi lake kadri atakavyokuwa anakamata miji ya nchi ya Liberia. Mpasuko huo uliwatingisha wote wawili, ila kutokana na udhaifu wa jeshi la Samuel Doe, mtingishiko huo haukuonekana sana. Kadri siku zilivyokuwa zikienda, wanajeshi ndani ya jeshi la Samuel Doe walikuwa wakikimbia na kukimbilia kwa waasi kujiunga nao, hasa wale wanajeshi wanaotoka makabila yanayochukiwa sana na Rais Samuel Doe. Samuel Doe akawa anapigwa pande zote, upande mmoja anashambuliwa na Prince Johnson na upande mwingine anashambuliwa na Charles Taylor. Walikuwa hawampi nafasi ya kupumua. Hali ilikuwa mbaya kiasi ilimpelekea Rais Samuel Doe kuomba usaidizi kutoka kwa muungano wa nchi za Magharibi ECOWAS, ambao walikuwa na jeshi la pamoja la usaidizi katika kutuliza ghasia zilizokuwa zikitokana na uasi.
Lakini hata baada ya kuja kwa jeshi la ECOMOG ambalo liko chini ya ECOWAS, bado Samuel Doe hakupata nafuu yoyote, kwa maana mashambulizi ya waasi yalikuwa yanazidi kupamba moto. Na wakati huo huo, huku upande wa Charles Taylor kukaibuka kijana mmoja ambaye alikuja kurithi mikoba ya Kamanda Prince Johnson katika kundi la Taylor. Kijana huyo alijulikana kwa jina la Benjamin Yeaten, almaarufu walimuita 50. Benjamin Yeaten alikuwa ni mtundu wa vita na ni katili, akiwa ni mmoja ya mashine tegemezi za mauaji katika ngome ya Charles Taylor, na aliziba vizuri kabisa pengo la Kamanda Prince Johnson. Waliberia wenyewe wanamuita mtoto wa Charles Taylor sababu alikuwa ni miongoni mwa vijana wa mwanzo kabisa kujiunga na kundi la Charles Taylor tangu kule mafunzoni Libya akiwa na umri wa miaka 15, na akapikwa vizuri na kumvutia kwa kiwango cha juu sana Charles Taylor. Alikuwa na sifa ya roho mbaya sana na ujasiri na ukakamavu na mipango madhubuti katika uwanja wa vita. Benjamin Yeaten ni wale watoto wadogo waliokuzwa kwa mafunzo ya kuharibu akili, kutolewa utu na kujazwa ukatili mkubwa na kuwa mtu mpenda vita na kuua muda wote. Basi Benjamin Yeaten akiwa bwana mdogo tu aliaminiwa sana na Charles Taylor kutekeleza zoezi la kuteka miji ya Liberia. Kuelekea mwishoni mwa mwaka 1990, mashambulizi ya waasi dhidi ya serikali ya Samuel Doe yakawa makali sana. Prince Johnson na kundi lake akafanikiwa kuingia mpaka mji mkuu wa Liberia, mji wa Monrovia. Baadhi ya maeneo ya mji mkuu wa Monrovia yalikuwa kwenye mapigano makali kati ya waasi wa Prince Johnson dhidi ya jeshi la serikali ya Samuel Doe, na waasi wa Prince Johnson wakawa wanalizidi nguvu jeshi la serikali na kuiteka miji mingi mpaka baadaye wakafika kuizingira ikulu. Kuingia kwa waasi kulimfanya Rais Samuel Doe kuwategemea zaidi jeshi la ECOWAS ambao walikuwa nchini kwake kama walinda amani wakiongozwa na General Quino, raia wa Ghana. General Quino akamwalika Samuel Doe aende makao makuu ya ECOWAS wakazungumze namna ya kuwadhibiti waasi ambao tayari wameshaanza kukamata vitongoji, vijiji na miji mbalimbali ya Monrovia. Samuel Doe alikuwa akiogopa kutoka nje ya kasri lake kwa sababu waasi tayari wameshaingia katika mji huo, ila General Quino akamhakikishia usalama wake kwa 100% tena zaidi atakapokuwa pale kwenye makao makuu ya ECOWAS. Samuel Doe kwa sababu ana shida na uhitaji ya usaidizi wa ECOWAS, ikambidi asubuhi ya tarehe 9 Septemba mwaka 1990 akubali kuelekea makao makuu ya ECOWAS akiwa na msafara mdogo wa walinzi wachache ambao hawakubeba silaha nzito bali silaha ndogo ndogo tu, ili wasishtukiwe kwamba huo ni msafara wa rais. Wakaanza kutoka kuelekea makao makuu ya ECOWAS, Rais Samuel Doe akiwa ameambatana na walinzi 80 tu, ila General Quino akamwongezea walinzi wake wengine wachache wa ECOWAS. Na hiyo asubuhi pale makao makuu ya ECOWAS huwa panakuwa na mabadilishano ya vikosi, yaani mabadilishano ya shifti. Linatoka taifa moja kufanya ulinzi, linaingia taifa lingine. Mfano, usiku kunapokuwa ni shifti ya wa Nigeria, asubuhi kutaingia shifti ya kikosi cha taifa lingine kama vile Ghana ama taifa lingine. Hivyo hivyo itakuwa ni mzunguko wa mataifa yote wanachama wa ECOWAS. Kwa siku hiyo asubuhi ilikuwa kinatakiwa kiingie kikosi cha taifa la Gambia. Kwa ubora wa vikosi katika muungano wa jeshi la ECOWAS, taifa la Nigeria kwa wakati huo ndio lilikuwa na kikosi bora zaidi, na taifa la Gambia lilikuwa likitazamwa kuwa taifa lililokuwa na kikosi dhaifu kuliko vikosi vyote. Na ndio siku hiyo taifa la Gambia lilikuwa likiingia asubuhi katika shifti. Wakati huo huo, asubuhi hiyo hiyo ndiyo Rais Samuel Doe alikuwa akiingia hapo katika makao makuu ya ECOWAS. Wakati kikao kikiendelea sasa ofisini kwa General Quino, ghafla kukasikika mirindimo ya risasi na General Quino akatoka nje ya ofisi kuuliza walinzi wake nini kinachoendelea. Akaambiwa waasi wa Prince Johnson wamevamia ghafla hapo katika makao makuu yao. General Quino akarudi ndani na kumwarifu Rais Samuel Doe kwamba wamevamiwa na waasi wa Prince Johnson, na akamjuza ya kwamba mbaya zaidi walinzi ambao walikuwa wameingia zamu ni taifa la Gambia ambao nguvu yao ni dhaifu. Samuel Doe akachanganyikiwa sana. General Quino akamwambia, wewe baki hapa ndani, Mimi natoka nje kwenda kutazama namna ya kuzituliza ghasia hizo. Huko nje, jeshi la Prince Johnson liliua walinzi wote wa Rais Samuel Doe ambao hawakuwa na silaha nzito za kushindana nao. Na kwa bahati mbaya, waasi wa Prince Johnson wao walikuwa wamekuja na silaha nzito za kivita, wakijua ya kwamba leo wanakwenda katika operesheni ngumu walioidhamiria hasa. Basi wale walinzi wote wa Rais Samuel Doe walifyekelewa mbali, walipigwa risasi wote wakauawa. Waasi wakafanikiwa kuingia katika makao makuu ya ECOWAG, wakafika mpaka ndani ya ile ofisi ya General Quino na kumkuta Rais Samuel Doe amepagawa, haelewi nini cha kumfanya. Kwanza wakamtandika risasi ya mguu ili kumnyong'onyeza zaidi, kisha wakamnyakua na kuondoka naye, wakaanza safari kuelekea katika ngome yao ya INPFL. Kilichoshangaza zaidi ni kwamba kule nje wakati wanafanya mashambulizi, wale waasi hawakumdhuru hata mwanajeshi mmoja wa ECOWAG. Hakuna hata mmoja ambaye alipigwa risasi. Ni wale walinzi pekee wa Rais Samuel Doe ndio waliuawa. Hili lilikuwa na maana fulani kiintelijensia ukilifasiri. Prince Johnson akapigiwa simu na vijana wake na wakamjuza ya kwamba tayari wamemtia nguvuni Rais Samuel Doe. Sasa wanaelekea naye hapo katika ngome yao. Prince Johnson kwa mbwembwe akainua simu na kupigia shirika la utangazaji la Liberia, akawajuza ya kwamba amemkamata Rais Samuel Doe na anawaalika katika ngome yao ya INPFL waende hapo wakarushe live tukio la kutekwa kwa Rais Samuel Doe na kile atakachokiamua yeye Prince Johnson. Akavialika na vyombo vingine vya habari pia. Tena akaongeza kwa kusema amelenga kuwadhihirishia wa Liberia na dunia nzima ya kwamba Samuel Doe wala hana nguvu za uchawi na miujiza yoyote ile inayomlinda. Uchawi walioamini unamlinda asiweze kutolewa madarakani si lolote si chochote kwake yeye. Basi vyombo vya habari vikafika katika ngome ya waasi wa INPFL na vikapelekwa katika ukumbi ambao alikuwapo Prince Johnson na kundi lake. Mbele yake amewekwa Rais Samuel Doe, anasulubiwa na vijana wa Prince Johnson, huku yeye Prince Johnson ameketi akimtazama, akinywa mvinyo, akipepewa na feni, tena na mrembo wa kizungu kando yake akimfuta jasho. Samuel Doe alikuwa akilia kama mtoto kutokana na maumivu ya mateso makali aliyokuwa akiyapitia. Wakati huo tukio hilo lote linarushwa live katika vyombo vya habari na dunia inatazama ikishuhudia ukatili wa Prince Johnson. Prince Johnson kwanza kabisa akaamuru Rais Samuel Doe akatwe masikio. Akakatwa masikio yote. Walimkata kwa kutumia kisu bila ya huruma. Kwa maumivu makali, Rais Samuel Doe alikuwa akilalama, akitoa kilio cha uchungu, akiomba asamehewe na akikiri kwamba ushindi ni wa Prince Johnson, yeye ameshakubali, amepoteza kila kitu. Lakini wale waasi makatili wa Prince Johnson wala wenyewe hawakujali lolote katika yale aliyokuwa akiyasema kwa kilio chake cha kulalama. Mateso yaliendelea, wakaanza kumkata vidole vya mikono kimoja baada ya kingine, na walipomaliza wakakata vidole vya miguu nako wakavikata kimoja baada ya kingine mpaka wakavimaliza vyote. Samuel Doe akawa akiendelea kulia kwa uchungu akiomba radhi. Baada ya hapo mateso yakaendelea nyuma ya pazia. Vyombo vya habari vikaamriwa visitishe kurusha live, kwani sasa wanaanza kufanya unyama ambao dunia haitaweza kuvumilia kuutazama. Inasemekana yalikuwa ni mateso makali ya hali ya juu yakihusisha kumuunguza kwa moto sehemu mbalimbali za mwili wake, kumchapa kwa marungu, bakora na mijeredi, pia kumpiga kipigo kikali cha mbwa mwizi na mengineyo ambayo hayakusimuliwa. Wakamfanyia yote mpaka Rais Samuel Doe alipofikwa na mauti. Baada ya Samuel Doe kufa, mwili wake kwa amri ya Prince Johnson ulipelekwa katikati ya mji ukiwa mtupu bila ya nguo na kuachwa hapo, kila mtu apitaye aone yule mwamba wa miamba ameuawa. Ilisikitisha sana, hasa kwa familia ya Samuel Doe kushuhudia baba yao, ndugu yao akidhalilishwa kiasi kile. Japo baadhi walisema yalikuwa ni malipo, dunia ilifanya karma, malipo hapa hapa duniani. Rais Samuel Doe alifanyiwa ubaya ule ule ambao naye aliufanya alipompindua Rais William Tolbert. Rais Samuel Doe amekufa. Nini kinafuata Liberia?
The Storybook.
Rais wa Liberia Samuel Doe ameuawa na Prince Johnson na waasi wake. Dunia imekamua jicho kutazama nini kinafuata. Punde ikazuka vita nzito kati ya Prince Johnson anayejiona ndiye ameyafanya mapinduzi na anastahili kushika dola, lakini Charles Taylor yeye naye akahesabu kazi kubwa alizozifanya za mashambulizi mengi aliyoyafanya ya kuudhoofisha utawala wa Samuel Doe. Kwa hivyo naye kwa gombania goli akawa anajitangaza ndiye rais mpya wa Liberia. Hapo ikaanza tena piga ni kupige, na atakayeshinda basi ndiye atakayechukua nchi. Vita kali kati ya Prince Johnson na Charles Taylor ikayashawishi makundi mengine ndani ya Liberia kama wale Americo Liberian, nao kuunda kundi lao na kuanzisha mapambano ya kutaka kuchukua nchi. Hapo yakaanza mapigano mazito, ila makundi yaliyokuwa na nguvu yalikuwa ni makundi mawili, kundi la Charles Taylor na kundi la Prince Johnson. Wakati vita inaendelea na makundi mengi yanazidi kuzaliwa, nayo yakijaribu kujiingiza kwenye gombania goli kuona kama watashinda kinyang'anyiro cha kuingia ikulu. Wakati mzozo huo ukiendelea, Bwana Amos Claudius Sawyer akateuliwa kuongoza taifa la Liberia kama kiongozi wa mpito wakati suluhu ya vita ikitafutwa. Amos Claudius Sawyer alikuwa kwenye wakati mgumu sana kuiongoza nchi hiyo iliyoko kwenye machafuko, ingawa alipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa jeshi la ECOMOG lilikuwa likimsaidia kulinda utawala wake usiguswe na makundi ya waasi. Ila utawala wake ulikuwa ni moja ya kizuizi kikubwa cha kupatikana kwa suluhu ya kuisha kwa vita, kwani waasi wote hawakutaka awepo yeye kama rais wa mpito. Wote waligoma kusitisha vita, na zaidi ndiyo iliwachochea kufanya mashambulizi ya kumwaga damu ndani ya Liberia. Zaidi ya vikao 7 vilikaliwa kumaliza vita ya wenyewe kwa wenyewe, ila hapakupatikana suluhu. Vita kali iliendelea na makundi ya waasi yakazidi kuongezeka kwa kujiengua kutoka ndani ya makundi makubwa kama NPFL na kuunda makundi yao madogo madogo. Kuendelea kwa vita kali iliwafanya ECOMOG kuongeza jeshi na kufikia wanajeshi 4,000 kuja kulinda amani ya Liberia. Umoja wa Mataifa kupitia Baraza la Usalama walitoa usaidizi kwa ECOMOG ili kufanikisha azma yao ya kurudisha amani na kushawishi makundi ya waasi kushusha silaha chini na kuingia makubaliano yenye tija kwa Waliberia, makubaliano ya amani. Ila kutokana na vichwa vigumu vya viongozi wa waasi, wakati vita hiyo ikiendelea, mchezo ukabadilika ghafla na kuwa mbaya kwa Prince Johnson. Yeye na waasi wa kundi lake wakaanza kupoteza nguvu. Vita ikalielemea kundi lake na kupoteza mwelekeo kabisa. Kuyumba kwa Prince Johnson kulimfanya Charles Taylor awe ndiye mbabe wa vita, ila alipata wakati mgumu kutoka kwa jeshi la ECOMOG kuweza kuyapora madaraka na kuingia kuishika dola. Jeshi la ECOMOG halikutaka kiti cha urais kichukuliwe kwa nguvu za kivita, kwani kwa namna yoyote ile atashinda mmoja kwa wakati huo, ila machafuko yatarudi upya tena, vita itaendelea. Waasi wapinzani wake hawatokubali kutulia na kuuacha utawala wake ukae kwa amani. Lakini tatizo, Charles Taylor alikuwa mbishi, kwani tayari alijiamini yeye ndiye mshindi wa vita. Vita iliendelea mpaka ilipofika mwaka 1996, Charles Taylor na viongozi wengine wa waasi kama George Boley na Alhaji Kromah wakakubaliana wote kushusha mitutu chini na kusaini mkataba uliojulikana kama mkataba wa Abuja ambao ulisainiwa huko Nigeria. Kwenye mkataba wa Abuja, makubaliano yalikuwa mengi yenye tija kwa Waliberia, kama vile waasi wote walikubaliana kushusha bunduki chini, wakakubaliana wayabadilishe makundi ya uasi sasa viwe vyama vya siasa, wakakubaliana uchaguzi mkuu ufanyike tena uwe ni wa vyama vingi na uwe ni uchaguzi wa kidemokrasia na wa huru na wa haki. Wakakubaliana matokeo yatakayotolewa na tume ya uchaguzi lazima yapokelewe na wote walioshiriki uchaguzi huo.
Na wakakubaliana ya kwamba mwezi Julai mwaka 1997 ndio uchaguzi huo ufanyike na mshindi ndiye atakayekuwa rais mpya wa Liberia. Dunia ilifurahi kuona baadhi ya vipengele vya mkataba wa Abuja vikianza kutekelezwa kama vile kushusha mitutu chini kwa makundi yote ya waasi na kuingia kwenye kampeni za kisiasa, kushindana kidemokrasia katika uchaguzi na wa Liberia wapige kura kumchagua wamtakaye. Kati ya wagombea wote, Charles Taylor ndiye aliyeonekana kuwa mwenye ushawishi zaidi. Pia wa Liberia walitaka awaongoze yeye ili kuepuka machafuko yanayoweza kujitokeza tena, kwani kwa wakati hiyo zilianza kuzagaa propaganda za kisiasa ya kwamba endapo Charles Taylor asiposhinda basi vita itarejea, kwani yeye ndiye mwenye kundi kubwa zaidi la waasi. Hii ilimwongezea kura nyingi na nafasi kubwa ya ushindi, kwani wapiga kura wengi wakawa tayari kumchagua ili tu wasirudishe nchi kwenye machafuko. Julai mwaka 1997 ilipofika, uchaguzi mkuu ukafanyika na wa Liberia wakaelekea kwenye vituo vya kupiga kura kumchagua rais wamtakaye, na uchaguzi huo ikawa ndio msingi wa kuimaliza vita ya wenyewe kwa wenyewe iliyodumu kwa miaka 7 na miezi 7. Matokeo ya uchaguzi yalipotoka, Charles Taylor akashinda kwa kishindo na kupata asilimia 75 ya kura zote, huku wapinzani wake hakukuwa hata na mmoja aliyepata zaidi ya asilimia 10. Uchaguzi mkuu ulikuwa wa huru na haki, ukiwa umesimamiwa na ECOWAS pamoja na mashirika mengine ya kimataifa ili pasitokee mtu akadhulumiwa haki. Sasa Charles Taylor ametoka kwenye uasi mpaka kuwa kiongozi wa kidemokrasia, na akawaahidi wa Liberia wote ya kwamba atawaunganisha wawe kitu kimoja na kuondoa matabaka na ukabila uliokithiri ambavyo ndivyo vilivyokuwa vichocheo vikubwa vya machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Prince Johnson ambaye kundi lake lilikuwa dhaifu hali kwa muda mrefu tu na kupotea kwenye dira baada ya vita na kuona Charles Taylor amechukua nchi, akajiona hatokuwa salama tena, hivyo akaamua kukimbia nchi na kukimbilia Nigeria kwa usalama wake. Alimfahamu Charles Taylor na jinsi alivyo na roho ngumu kama yeye, na akajua huenda atamfanyia maamuzi magumu yatakayomuondosha duniani. Prince Johnson akiwa Nigeria akaamua kumrudia Mungu na kufanya toba ya dhambi zake zote, akabadilika na kuokoka. Alifanya hivyo kwa mwongozo wa mchungaji TB Joshua. Hivyo akafanya toba na kuomba msamaha wale wote ambao waliwafanyia matendo ya kiuovu. Aliwaomba msamaha hata familia ya Rais Samuel Doe kwa kitendo cha kinyama alichomfanyia cha kumtesa sana na kumuua na kumburuza barabarani akiwa mtupu. Wakati huo Charles Taylor, baada ya ushindi wa kishindo, utawala wake ukawa umeanza. Dunia ikiwa na shauku ya kuona utawala wake utakuwa wa aina gani. Atakuwa malaika ama atakuwa jinamizi? Basi kwanza kabisa Charles Taylor alichokifanya ni kujitengenezea mazingira ya kuusimika utawala wake uwe imara na ambao daima hautong'olewa madarakani. Na akataka kujihakikishia hakutakuwa na makundi yoyote ya uasi au vyama vya upinzani vitakavyomsumbua. Ili kujiimarisha asitoke madarakani, alianza kwa kuwafukuza kutoka jeshini wale wanajeshi wote wa kabila la Krahn. Hawa ni wanajeshi ambao walikuwa ni kabila moja na yule Rais Samuel Doe. Aliamini ya kwamba haitokuwa rahisi kwa hawa wanajeshi wa kabila la Krahn kuwa waadilifu na watiifu kwake. Alijua watakuwa ni kirusi kibaya cha kuupinga utawala wake, kwa maana wakati wa uasi wake hawa walikuwa ndio maadui zake wakubwa. Charles Taylor aliahidi ataondoa ubaguzi wa kikabila, ila alianza utawala wake na dhambi hiyo hiyo. Wanajeshi wa kabila la Krahn waliopunguzwa walikuwa ni wengi, kati ya 2400 mpaka 2600 hivi. Hao wote walifukuzwa jeshini na wakawa hawana kazi tena. Kumbuka wakati huo nchi imetoka katika vita, uchumi wake umedorora, kwa hivyo ajira zilikuwa adimu, hawakuwa na pakwenda. Hili linatajwa kuwa moja ya kosa kubwa alilofanya Charles Taylor. Labda alikosa washauri au hakusikiliza washauri wake, kwa maana hawa wanajeshi wengi hivyo aliwaondosha kazini bila kuwaza watakwenda wapi au watareact vipi. Na mbaya zaidi, hawa wanajeshi wengi walikuwa hawana elimu, ni kwamba walichomekwa katika jeshi na Rais Samuel Doe ili kuhakikisha linakuwa kundi kubwa la ndugu zake jeshini waulinde utawala wake.
Basi moja kwa moja Charles Taylor aliwatengeneza hao wanajeshi kwenda kuwa waasi, kwa sababu ndio jambo pekee ambalo wangeweza kulifanya wanapokuwa nje ya jeshi. Charles Taylor akachochea moto, akaunda kikosi cha kupambana na ugaidi ambacho alikiweka kifanye kazi chini ya jeshi la polisi la Liberia. Hicho kikosi kinachotajwa kuwa ni cha kupambana na ugaidi hakikuwa kikifanya kazi hiyo ya kupambana na ugaidi, bali kilikuwa kikifanya kazi nyingine kabisa. Kilikuwa ni kikundi cha kuhakikisha kinapambana na wakosoaji wote wa utawala wa Charles Taylor ndani na nje ya Liberia. Charles Taylor akamchagua mwanawe aitwaye Charles MacArthur Emmanuel kuongoza kikosi hicho kilichokuwa kikitambulika kwa jina la ATU. Huyo mtoto wa Charles Taylor wenyewe wa Liberia walimuita Chucky, jina lake maarufu ambalo naye alilipenda. Kikosi cha ATU kilikuwa ni kikosi cha kupambana na wakosoaji wa Rais Charles Taylor na walikuwa ni makatili mno. Wa Liberia walikipa jina kikosi hicho Demon Forces, kikosi cha mapepo ama kikosi cha mashetani. Na walikuwa mapepo kweli askari wa kikosi hicho. Hawakuwa na utu wala huruma kabisa. Walikuwa watesaji na wauaji wa kutisha. Na moja kati ya mateso yao ya mauaji maarufu ilikuwa ni kumkamata adui yao kisha wanakwenda kumzika akiwa hai. Kikosi cha ATU kilikuwa kikiogopeka sana, tena hasa huyo kiongozi wake Chucky. Rais Charles Taylor aliona bado haitoshi. Sasa akaamua mtoto wake wa hiari Benjamin Yeaten ampe wadhifa mkubwa zaidi ili amsaidie kulinda utawala wake. Benjamin Yeaten akapewa cheo cha kuongoza jeshi la Liberia na shirika la kijasusi la Liberia lililoitwa Special Security Service Triple S au jina lao lingine maarufu Ninjas. Naye akawa hana tofauti sana na kazi anayoifanya Chucky na kikosi chake cha ATU. Wote ilikuwa ni kuhakikisha usalama mkubwa unakuwepo kwa utawala wa Charles Taylor kwa gharama zozote zile. Kwa hiyo kukawa na kikosi cha ATU na kikosi cha Ninjas. Kwa bahati mbaya, vikosi hivi viwili vilikuwa havipendani kabisa. Kila kimoja kilikuwa kikijiona ndiyo bora zaidi na kinachofanya kazi kubwa zaidi, na kila kimoja kililenga kujipendekeza na kumfurahisha zaidi rais. Na kumfurahisha Rais Charles Taylor ilikuwa ni kufanya kazi chafu zaidi ya mauaji, kuwafyeka wengi zaidi kati ya wakosoaji wake ama wapinzani wake. Kushindana kwao ndio alichokuwa akikitaka zaidi Charles Taylor ili vikosi hivyo vipate ari ya kutenda kazi zaidi. Lakini ukiwauliza wa Liberia waliokuwako kipindi hiko, kati ya Chucky na Benjamin Yeaten maarufu kama 50, ni nani alikuwa katili wa kuogopeka zaidi? Jibu ni kwamba Benjamin Yeaten alikuwa ni mnyama zaidi. Ilifika wakati Yeaten alikuwa akipita pahala watu wanatawanyika na kutimua mbio, walikuwa wakimuogopa mno. Moja ya mauaji yake ya kukumbukwa sana Benjamin Yeaten ni pale alipomuua mpinzani mkubwa wa Charles Taylor wa kisiasa aliyekuwa akiitwa Samuel Doe. Alimuua yeye na familia yake. Walikwenda yeye na kikosi chake mchana kweupe, wakamchukua kutoka ndani ya nyumba yake yeye na familia yake. Watu wengine walishuhudia na kumuona Benjamin Yeaten na kikosi chake ndio wanaomchukua. Kisha baada ya muda wakasikia ya kwamba alipelekwa katikati ya msitu, yeye na familia yake wakakatwakatwa vipande, wakauawa na kuachwa hapo hapo msituni. Kila raia alijua bayana kabisa Benjamin Yeaten na kikosi chake cha Ninjas ndio wamefanya kazi hiyo chafu, kwa sababu walishuhudia wakati wanawachukua. Ila hapakuwepo na yoyote wa kuweza kwenda kumshitaki popote wala kumkosoa na kusema lolote. Tukio lingine la kukumbukwa zaidi la Benjamin Yeaten, aliua raia 600 ndani ya siku moja kwa wakati mmoja, kisha akawachukua wote na kwenda kuwazika katika kaburi la pamoja. Hao wote walikuwa na wanakijiji wa kijiji kimoja. Kwa bahati mbaya ilisikika kwamba wanampinga Charles Taylor. Benjamin Yeaten na vijana wake walivamia kijiji hiko na kuua watu 600, kisha wote wakaenda kuwafukia kwa pamoja. Matukio haya mawili yalimpa umaarufu mkubwa wa ukatili wake kule Liberia na kumfanya aogopeke zaidi. Benjamin Yeaten, kikosi chake kiliundwa zaidi na wanajeshi watoto, na alikuwa akiwaharibu sana watoto wakati wa uasi wao kwa kuwatengeneza wawe mazombi makatili. Kwanza kabisa alikuwa akiwaharibu kisaikolojia ili baadaye akiwatuma kazi yoyote chafu wafanye bila uoga wala bila huruma. Njia aliyokuwa akiitumia ni kuwalazimisha watoto kuwaua wazazi wao.
au kuwalazimisha wafanye mapenzi na wazazi wao au ndugu zao, hivyo kuwaharibu kisaikolojia. Na kuwaua huko wazazi wao haikuwa ni kuwapiga risasi. Aliona hiyo ni njia rahisi sana. Aliwataka wawaue wazazi wao kwa kuwacharanga kwa mapanga au kuwachoma visu au kuwaua kwa shoka. Halafu mzazi wakati huo anakuwa amefungwa kamba, mtoto wake anaamrishwa amuue mzazi wake kikatili, na mzazi anatakiwa afe kipolepole, mtoto wake autende ule uovu wa kumuua baba yake ama mama yake kwa muda mrefu. Akimaliza pale anakuwa si binadamu wa kawaida tena. Benjamin Yitten ana matukio mengi sana ya kikatili, na vijana wake aliowahi kufanya nao kazi wanasema alikuwa akipenda mtu auawe pole pole kwa maumivu makali sana, si kumpiga risasi. Aliona hiko ni kifo kirahisi. Taifa la Liberia lilipitia kipindi kigumu sana wakati wa utawala wa Charles Taylor. Unaweza kusema halikuwa taifa salama, bali ni jumba la wahuni, kwani lolote linaweza kufanyika. Mfano, yule mtoto wake Charles Taylor, Chucky, aliwatesa sana wanawake wazuri wa Liberia. Alimtongoza yoyote amtakaye na haikuruhusiwa kumkataa. Ukimkataa yeye, maana yake umechagua kifo. Nchi ilikuwa shimo la Jehanamu na malaika wake wa kutisha ni Charles Taylor, Chuck na Yitten. Wao wako juu ya sheria, hakuna wa kuwafanya lolote. Mihimili yote inaendeshwa na wao, na waliweza kuwadhibiti wapinzani na wakosoaji wao. Taylor hakuwasahau watu waliomsaidia kufika hapo alipo, kama vile Gaddafi, Blaise Compaore na wale waasi wa Sierra Leone, kundi la RUF. Hao aliendelea kushirikiana nao kama washirika wake, japo hakuwa na mahusiano tena wala mawasiliano na CIA wa Marekani. Sasa wale washirika wake, kundi la waasi wa RUF wa Sierra Leone, walikuwa wanashikilia machimbo ya almasi kule Sierra Leone. Charles Taylor alikuwa na mkataba nao. Wao waasi walikuwa wakimpa yeye madini na kuuchochea utajiri wake, na yeye alikuwa akiwapa wale waasi silaha ambazo silaha hizo kwa bahati mbaya zilikuwa ni za kwenda kuishambulia serikali ya Sierra Leone. Mkataba wao huo wa kubadilishana madini kwa silaha ndio uliozaa neno Blood Diamonds, sababu hizo almasi zilihusika kwenye biashara haramu hiyo ambayo ilichochea umwagaji damu kule Sierra Leone. Wakati Charles Taylor anaendelea kuitawala Liberia mwaka 1999, akaanza kupata mahasimu, makundi ya waasi ambayo yalianza kujiunda huko msituni katika nchi za jirani, wakajiandaa kuja kumng'oa yeye madarakani kutokana na utawala wake kujaa dhulma na umwagaji damu wa raia, tena raia wasio na hatia, kosa tu ni kumkosoa yeye. Kundi la kwanza la waasi kuanzishwa toka kuisha kwa vita ya kwanza ya Liberia lilikuwa ni kundi lililoitwa Liberians United of Reconciliation and Democracy, LURD, ambalo lilikuwa ni zao la wale wanajeshi wa kabila la Krahn ambao walifukuzwa jeshini. Kosa la kwanza kabisa alilolifanya katika utawala wake limemrudia, na sasa waasi wa LURD wakaanza purukushani zao katika kaunti ya Lofa, wakilenga kumng'oa yeye madarakani. Walishambulia utawala wa kaunti hiyo na wakadhamiria kuiteka kaunti ya Lofa wasimike ngome yao. Kundi la waasi la LURD wakati linaanzishwa mwaka 1999 lilikuwa halina mshirika yoyote, na ilikuwa ni ngumu kupambana vitani kama huna mshirika, kwa sababu unapata wapi mfadhili wa kukuwezesha kununua silaha, kupata mahitaji ya kuishi kwa wanajeshi wako na posho za kuwalipa. Sasa kaunti ya Lofa ilikuwa ina machimbo ya madini ya almasi. Kwa hivyo waasi hawa walilenga kuiteka kaunti hiyo ili wapate mtaji wa almasi ambao utawawezesha kumudu hayo mahitaji yao yote, fedha za kununua silaha na kupata mahitaji ya vyakula na posho za kuwalipa waasi wao. Kitendo cha LURD kuanza kusumbua serikali ya kaunti ya Lofa ndiyo ikawa mwanzo wa kuzuka kwa vita ya pili ya Liberia, ambayo inatajwa kuwa vita mbaya zaidi iliyowahi kushuhudiwa kule ukanda wa Afrika ya Magharibi. Na ukumbuke Afrika ya Magharibi ni ukanda unaoongoza kwa vita ya wenyewe kwa wenyewe hapa Afrika. Basi waasi wa LURD walifanikiwa kuikamata kaunti ya Lofa na kuanza kuchimba madini ya almasi na wakayauza na kutumia fedha hizo kununua silaha nyingi za kupambana na serikali ya Charles Taylor. LURD ikiwa bado changa, walikuwa wakitumia mfumo wa hit and run, yaani mashambulizi ya ghafla kisha wanakimbia.
Wakawa wakienda kushambulia maeneo ya miji mingine kwa mashambulizi ya kushtukiza, kisha wanarudi haraka katika ngome yao iliyoko kaunti ya Lofa. Walikuwa wakifanya mashambulizi hayo kwa sababu ya kuwa na rasilimali chache, hivyo hawakutaka mapigano ya moja kwa moja na wanajeshi wa Charles Taylor. Ilipofika mwaka 2000, Charles Taylor akawakera nchi ya Guinea baada ya kusapoti uvamizi wa kijeshi katika nchi hiyo, kitendo ambacho kiliwakasirisha sana taifa hilo na kuona Charles Taylor amemwaga ugali na wao wakalazimika kumwaga mboga. Guinea wakawakaribisha kundi la LURD waende nchini mwao waweke ngome yao na kuahidi kuwasapoti silaha na mambo ya kifedha ili mradi wamng'oe Charles Taylor madarakani. Sasa ukawa mwanzo wa kukolea kwa vita ya pili ya Liberia. Hatari ikazidi pale LURD walipompata kamanda bora sana mithili ya Prince Johnson au Benjamin Ytten. Huyu aliitwa Jenerali Cobra, pande la baba jeusi ambalo vitani alikuwa ni tishio hasa kwa mikakati ya mashambulizi. Huyu ndiye aliyewaongoza kundi la LURD kwenda kuuangusha utawala wa Charles Taylor, ingawa hapewi sifa hiyo kwa sababu juu yake palikuwa na kiongozi mkuu wa kundi lao. Yeye alikuwa mkuu wa jeshi la waasi akifanya kazi chini ya mkuu wa kundi zima hilo aliyeitwa Seko Kone, mwanasiasa mkongwe aliyekuwapo tangu kipindi cha Rais William Tolbert. Waasi wa LURD baada ya kupata mshirika na kiongozi mkakamavu Jenerali Cobra, sasa hakukuwa tena na mashambulizi ya hit and run, ikawa ni mwendo wa vita ya vaa ni kuvae, huku Charles Taylor akimwagiza mtoto wake kipenzi wa kufikia katili Benjamin Ytten apeleke jeshi la kutosha ukanda wa kaskazini ambako ndio LURD walikuwa wakipatumia kufanya mashambulizi yao. Benjamin Ytten akiwa na jeshi kubwa walianza mapambano dhidi ya Jenerali Cobra, lakini wakakutana na moto zaidi ya ule walioutegemea, kwani serikali ya Sierra Leone nayo ikaongezeka miongoni mwa wafadhili wa kundi la LURD, ikaanza kuwasapoti LURD kwa kuwapa eneo la kusimika ngome nyingine pamoja na kuwaongezea silaha. Serikali ya Sierra Leone ilikuwa ikilipiza kisasi kwa kile Charles Taylor alikuwa akikifanya nchini mwake kuwasapoti waasi wa RUF. Ilikuwa ni kisasi, kama unasapoti waasi wanaonidhuru, basi na mimi nasapoti waasi wanaokudhuru wewe. Sasa Ytten ikambidi apigane na waasi wa LURD wanaotokea Guinea na wengine wanatokea Sierra Leone, na wote wanashambulia kwa wakati mmoja. Bahati mbaya zaidi, taifa la Ivory Coast nalo likaanza kusapoti waasi wa LURD kwa kuruhusu waasi hao watokee nchini mwao kuingia Liberia wakishambulia. Ukawa mtihani mgumu sana kwa Charles Taylor na jeshi lake, kwa maana sasa wanashambuliwa toka pande tatu. Charles Taylor naye akafikia uamuzi na yeye aanze kusaidia maradufu waasi wa Guinea, Ivory Coast na Sierra Leone, ili waasi hao wanapofanya mashambulizi kwa serikali za mataifa hayo zizipunguzie nguvu serikali hizo kuwasapoti waasi wa LURD wanaomsumbua yeye. Kwa Guinea alitumia majasusi wake kwenda kuunda kundi jipya la waasi, kwa maana ndio taifa lililokuwa likifadhili kwa nguvu zote kundi la LURD. Na kitendo hiko cha kwenda kuishambulia Guinea kwa namna hiyo kiliyakera mataifa ya Uingereza na Marekani ambao walikuwa washirika wazuri wa Guinea. Mahusiano ya Charles Taylor na mataifa ya Uingereza na Marekani yakaporomoka kwa kasi, na mataifa hayo yakatengeneza vita dhidi ya Charles Taylor na akawa na wakati mgumu zaidi. Sasa alianza kupata ushauri, inampasa ajiuzulu kuepusha umwagaji damu zaidi na yeye ajinusuru na hatima mbaya zaidi inayomkabili. Ila aliendelea kushikilia msimamo wake wa kupigana mpaka dakika ya mwisho. Charles Taylor alishajijua ana madhambi mengi ambayo akiiacha nchi itakuwa ndiyo amekwisha, atakabiliwa na mashtaka mabaya sana. Ndiyo maana alikomaa kuendelea na vita ili aendelee kutawala Liberia, huku imani yake kubwa ya kwamba utawala wake utaendelea kusalia madarakani ilikuwa ni kwa mlinzi wake, mtoto wake wa kufikia Benjamin Ytten. Aliamini ataweza kuwakabili waasi na kuishinda vita. Waasi nao ndio walizidi kupata nguvu, huku wakiongozwa na Jenerali Cobra ambaye alikuwa mstari wa mbele katika mapambano na kuwatia hamasa wapiganaji wake kuwa ni lazima Charles Taylor adondoshwe.
The Storybook.
Katikati ya mwaka 2002, Jenerali Cobra na kikosi chake walikuwa umbali wa kilomita yapata 44 kuufikia mji wa Monrovia ambao ndio mji mkuu wa Liberia. Wakawa wanaendeleza mashambulizi ya hatari wakijitahidi kukamata kaunti kadhaa na miji yake, huku wakiendelea kusonga mbele. Kitendo cha waasi wa LURD kuonekana wamebakiza kilomita 44 tu kuufikia mji wa Monrovia kilimfanya Charles Taylor achanganyikiwe na kushauriwa kuwa sasa inabidi atangaze hali ya tahadhari, lakini alikataa na kudai kwamba nchi bado iko salama. Charles Taylor aliona akitangaza hali ya tahadhari basi atakuwa amewapa kichwa waasi na kuwathibitishia ni kweli anapumulia mashine. Wakati anapotoka kwenye vyombo vya habari, Charles Taylor akihojiwa alijitapa ya kwamba anaimudu vita dhidi ya waasi na atawamaliza wote. Ilipofika katikati ya mwezi Agasti, Jenerali Cobra akawa amebakiza kilomita 20 tu kulifikia jiji la Monrovia. Na hapo Charles Taylor akawa hana ujanja zaidi ya kutangaza hali ya tahadhari. Sasa hiyo ilikuwa ni mnamo mwezi Septemba mwaka 2002. Jeshi kubwa la Charles Taylor lilitanda kulizunguka jiji la Monrovia na hivyo kumfanya Jenerali Cobra kuingia na jeshi lake katikati ya mji wa Monrovia kuwa sio rahisi, tofauti na huko kwenye miji mingine walioweza kuwaondosha majeshi ya serikali. Charles Taylor alikuwa na jeshi la nchi, ila bado alikuwa na jeshi la watoto wadogo ambao ndio walikuwa wengi. Basi hawa walitumika kupambana huko misituni na vijijini, kupambana dhidi ya waasi wa LURD wasizidi kuongezeka kuusogelea mji wa Monrovia, huku jeshi kubwa la nchi likitumika kulinda mipaka ya mji wa Monrovia kukabiliana na vikosi vya LURD ambavyo tayari vilikuwa vimeizingira mipaka ya mji huo. Lakini kwa kipindi hiko vita ilikuwa kama imesimama kidogo. Upande wa LURD waliona sasa ni wakati wa wao kutulia kwanza na kujipanga madhubuti jinsi ya kupenya na kuingia kuuteka mji wa Monrovia na kuuweka chini ya himaya yao, na huo ndio ushindi pekee uliosalia. Ukaingia mwaka 2003, kundi jipya la waasi likaanzishwa lililoitwa Movement for Democracy in Liberia, MODO, ambalo lenyewe lilifadhiliwa na serikali ya Ivory Coast na kuwa kundi la pili kwa serikali ya Ivory Coast kulifadhili, na kundi hilo lengo lake lilikuwa ni moja, kumng'oa Charles Taylor madarakani. Hii ilikuwa habari mbaya sana kwa upande wa Charles Taylor, na kundi hili lilianza mashambulizi yake likitokea kusini mwa Liberia likiwa na nia ya kufika Monrovia kushika dola. Haraka Charles Taylor akapeleka jeshi kupambana na kundi hili jipya. Kundi la Modo lilikuja na kasi ya ajabu, kwani mpaka kufikia mwezi Juni mwaka huo wa 2003, ikiwa ni miezi michache tangu kundi hili kuanzishwa, wakawa tayari wamekamata kanda yote ya kusini na kuifanya kuwa ngome yao. Na hatua hiyo ilizidi kuutikisa utawala wa Charles Taylor. Wakati Charles Taylor anatingishwa na waasi wapya wa Modo kwa kukamata ukanda wa kusini, akapata habari nyingine mbaya kutoka Sierra Leone kuwa amehusishwa kwenye mashtaka ya uhalifu wa kivita ambayo yanawakabili kundi la waasi wa RUF. Charles Taylor amejumuishwa hivyo kwa sababu alikuwa akiwasaidia RUF kutenda maasi kama kuajiri watoto wadogo katika kundi la RUF, kupewa almasi na yeye kuwapa silaha ambazo walikwenda kuzitumia kufanya mashambulizi dhidi ya serikali ya Sierra Leone na kuua raia wengi. Polisi wa kimataifa wakapewa kazi ya kuhakikisha wanamkamata Charles Taylor. Ilikuwa jambo gumu kumkamata Charles Taylor kwa wakati huo kwa sababu alikuwa madarakani, na Interpol kabla hawajamkamata mtu wa taifa fulani walipaswa kwenda kushirikiana na jeshi la polisi la nchi husika ndio wasaidiane naye kumkamata. Sasa jeshi la Liberia haliwezi kuwa tayari kushiriki kumkamata Charles Taylor, kwa hivyo ikawa ngumu kwa Interpol. Ikabaki hivyo jambo lisilowezekana, lakini Interpol wakawa wakisubiria mwanya wa aina yoyote yule ili wamkamate Charles Taylor, hasa wakisubiri muda atakapotoka tu madarakani. Na kipindi hicho hicho waasi wa LURD sasa wakawa wamekamilisha mipango yao ya namna watakavyovamia jiji la Monrovia, na kipindi chote cha ukimya wao kulifanyika mazoezi maalum ya kioperesheni, na Jenerali Cobra akatenga kikosi kidogo kilicho imara kwelikweli kwenda kuanza kutekeleza mashambulizi ya kuvunja mipaka ya Monrovia na kuingia ndani. Wakati huo huo, jitihada za mazungumzo ya amani zilikuwa nazo zimeanza. ECOWAS walikuwa wakisimamia Harakati hizo za mazungumzo ya amani kwa lengo la kuimaliza vita hiyo ya wenyewe kwa wenyewe. Wawakilishi wa makundi ya waasi LURD na kundi la Modo na wawakilishi wa serikali ya Liberia walikuwa katika majadiliano jinsi gani wataimaliza vita hiyo. Ila mazungumzo haya hayakusitisha vita iliyokuwa ikiendelea kwa sababu haikuwa bado wamefikia pahala pazuri pa mwafaka. Ikafika tarehe 25 Juni mwaka 2003, Jenerali Cobra akapata amri kutoka kwa kiongozi wake mkuu Seko Kone aliyekuwa Ghana kwa wakati huo. Sasa akamwagiza kikosi chake kiende kuvamia Monrovia. Jenerali Cobra alikuwa na kikosi cha wapiganaji 500 tu ambao amewanoa vizuri, na safari ikaanza. Jenerali Cobra alionyesha ubora wake kwenye operesheni hii maalum ya kukamata jiji la Monrovia kwa kuanzisha mashambulizi kutoka pande zote ili kuvunja ulinzi wa mpakani na waingie ndani ya mji wa Monrovia. Jenerali Cobra akiwa ameshika mtutu wake anapiga kelele kuhamasisha jeshi lake. Basi wakafanya mashambulizi makali mno kiasi kwamba wanajeshi walinzi wa mipaka hiyo ya jiji ambao ni wanajeshi wa serikali wakawa wanakimbia kutokana na moto wa mashambulizi waliokuwa wakikutana nayo kutoka kwa Jenerali Cobra na waasi wake wa LURD. LURD wakafanikiwa kuingia jiji la Monrovia na habari hiyo ikafika mezani kwa Charles Taylor na kuzidi kumchanganya, na jeshi kubwa likahamishiwa kulinda njia zote zinazoelekea ikulu kwa rais, na wengine kuulinda uwanja wa ndege, wengine kulinda makao makuu ya jeshi na sehemu nyingine nyeti ambazo sehemu hizo kama zitashikwa na waasi basi mapinduzi yatakuwa yametimia. LURD wao wakaweka kambi kwenye mji mmojawapo ndani ya jiji la Monrovia iwe kama ngome yao ya operesheni ya kuukamata mji wa Monrovia. Na muda huo ilikuwa wazi Charles Taylor ameshindwa vita na inambidi aachie ngazi. Taifa la Marekani likaja na pendekezo ya kwamba Charles Taylor ajiuzulu na kumwachia madaraka makamu rais wake kwa muda fulani, na yeye atakabidhi madaraka kwa serikali ya mpito itakayoundwa. Wakati huo tayari Charles Taylor ameshatolewa kwenye mfumo wa CIA na aliyetoa amri hiyo ni rais wa Marekani wakati huo George W. Bush. Mwendelezo wa majadiliano ya amani yaliendelea yakifanyika huko Ghana katika mji mkuu wake Accra, na Charles Taylor akawa akihudhuria vikao vyote huku akionekana kukubaliana na matokeo kuwa nchi imemshinda, kwa maana LURD tayari wameshaingia Monrovia na wameshaukamata mji huo kisawasawa. Charles Taylor katika maafikiano akakubali kuachia nchi, ila kwa makubaliano ya kwamba: 1, apewe hifadhi uhamishoni; 2, alindwe yeye pamoja na familia yake; 3, asishtakiwe kwa makosa aliyoyatenda akiwa kiongozi wa waasi na hata aliyoyatenda akiwa rais wa Liberia. Maombi hayo ya Charles Taylor yalisikilizwa na wajumbe wa mazungumzo hayo ya amani na yakaridhiwa, na taifa la Nigeria lilijitolea kumpa hifadhi nchini mwake. Sasa wakati haya yanaendelea, Interpol wakawa wamewasili Ghana na wakaiomba serikali ya Ghana imkabidhi kwao Charles Taylor wakamfikishe kwenye vyombo vya sheria akajibu mashtaka yanayomkabili. Kule Liberia, makamu wa rais Moses Blah anashawishiwa na Wamarekani kuwa achukue madaraka wakati Taylor bado yuko Ghana kwenye mazungumzo ya amani. Lakini huku Ghana, rais wa Ghana akawa kama hayuko tayari kutii ombi la Interpol, na hapo kwa Charles Taylor ilikuwa kwake ni tumbo joto. Nyumbani kwao huko Liberia hali si shwari, na huku alipo Ghana nako Interpol wamekuja na wanaitaka serikali ya Ghana imkabidhishe kwao apelekwe mahakamani. Charles Taylor hakuwa na kimbilio lolote zaidi ya mtoto wake jembe anayemtegemea, mtoto wake wa kufikia Benjamin Yeaten. Akamwamini huyu ndiye wa kufanya kazi hii ngumu na chafu ya roho mbaya. Akampigia simu na kumtaarifu ya kwamba Interpol wanataka kumkamata, afanye namna yoyote ya njia anayojua itamsaidia kumwokoa kutoka katika mikono ya Interpol. Katika simu hiyo Charles Taylor wakati akimpa taarifa hiyo Benjamin Yeaten, na yeye Benjamin Yeaten akampa taarifa mbaya Charles Taylor ya kwamba Marekani inapanga kumpindua kabla yeye hajarudi Liberia na utawala wake uchukuliwe na makamu wake wa rais. Charles Taylor akazidi kuchanganyikiwa na kuona mabalaa yanafuatana, ila Yeaten akamtuliza na kumwambia jeshi lake bado liko imara na litaendelea kupambana kuulinda utawala wake. Sasa wakapanga mchoro, njama ya kumtorosha pale Ghana ili asikamatwe na hao askari wa Interpol. Wakati huo Charles Taylor alikuwa tayari amezuiliwa asianze safari ya kuelekea uwanja wa ndege kurudi kwao Liberia. Zuio hilo lilikuwa likionyesha dalili ya kwamba serikali ya Ghana inataka kutii yale maombi ya Interpol ya kumkabidhisha Charles Taylor mikononi mwa Interpol ili apelekwe Sierra Leone anakokabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita. Basi Benjamin Ytten, ili aende na muda, wakati huo yeye yuko Liberia, akaandaa mpango wa kumtorosha Charles Taylor. Akaagiza kikosi cha jeshi la Liberia kwenda ubalozi wa Ghana ulioko Liberia na pia waende katika maeneo ambayo wanakaa raia wengi wa Ghana. Alifanya hivyo ili kuweka vitisho kwa serikali ya Ghana. Ikiwa watamkabidhi Charles Taylor kwa Interpol, basi na yeye ataliamuru jeshi lake lifanye mashambulizi kwa raia wote wa Ghana waliopo Liberia na kwa ubalozi wa Ghana kule Liberia. Mkwara wake ulikuwa wazi kuwa ataua raia wote wa Ghana waishio Liberia, na tayari ameshalituma jeshi lake na liko tayari kwa mashambulizi wakati wowote atakapotoa neno. Benjamin Ytten akamwambia rais wa Ghana kuwa pona ya raia wake hao ni kuhakikisha Charles Taylor anaelekea kwa salama kabisa uwanja wa ndege na kurudi Liberia akiwa hajaguswa popote pale, na kama itakuwa tofauti basi ajiandae kupokea ndege zilizojaa maiti za raia wake. Ytten anajulikana kwamba ni kichaa na hashindwi kufanya maamuzi hayo. Hivyo ikawa ni mfupa kooni kwa Rais John Kufuor wa Ghana. Akawasiliana na Rais wa Afrika ya Kusini Bwana Thabo Mbeki akimtaka ushauri, na akawasiliana na Rais wa Sierra Leone Bwana Ahmed Tejan Kabbah. Walimpa moyo ya kwamba yawezekana hilo Benjamin Ytten asiweze kulifanya, lakini akimfikiria vizuri akaona anaweza kulifanya na wala hatosita. Rais wa Ghana akawa yuko njia panda, na wakati anaendelea kujitafakari na washauri wake pale Ikulu, ikaita tena simu yake. Benjamin Ytten akapiga simu na kumtaarifu kuwa sasa kwa vile unachelewa kufanya maamuzi, andaa ndege za mizigo za kutosha zikiwa zimejaa majeneza, zianze safari kuja Monrovia, Liberia, zije kuchukua mizoga ya raia wako na kuirudisha huko nchini mwako, kwa maana umeshindwa kutekeleza yale niliyokuambia. Ytten alichachamaa mno kiasi Rais John Kufuor uzalendo ukamshinda, akaamuru Charles Taylor aruhusiwe kuelekea uwanja wa ndege na apatiwe ulinzi wa kumsindikiza yeye pamoja na timu yake aliyokuja nayo arudi kwao Liberia. Ytten akapigiwa simu na walinzi wa Charles Taylor kumjuza ya kwamba sasa wameruhusiwa, wanarudi Ghana. Rais wa Ghana ametii agizo lao. Taylor alipofika tu Liberia, cha kwanza akamtumbua makamu wake wa rais kwa sababu alimuona ni msaliti aliyeruhusu majadiliano ya kumpindua yeye akizungumza na serikali ya Marekani. Wakati huo waasi wa LURD walisimamisha vita na kushusha mitutu kwa muda kutokana na makubaliano ya amani yaliyofikiwa kule Ghana. Charles Taylor akafanya kweli kutimiza yale yaliyompasa kuyafanya aliyoyakubali katika yale mazungumzo ya amani. Agasti 10 mwaka 2003 akajitokeza kwenye televisheni ya taifa na kuzungumza juu ya mpango wake wa kujiuzulu, na akakiri kwamba atamwachia madaraka makamu wake wa rais Moses Blah. Japo aliwakosoa Marekani kwa kusema waliingilia siasa za nchini mwake kinyume na ilivyopaswa kuwa. Kesho yake Agasti 11 ndio aliahidi kujiuzulu, na kweli Agasti 11 mwaka 2003 Charles Taylor akajiuzulu kweli, na Moses Blah akawa rais wa muda ambaye atakabidhi madaraka kwa serikali ya mpito itakayoundwa kuongoza Liberia kwa muda, wakati mipango ya uchaguzi mkuu ikiandaliwa ili wa Liberia wachague rais mpya kwa njia ya uchaguzi wa kidemokrasia. Siku hiyo hiyo Charles Taylor akakimbilia Nigeria, yeye na familia yake, na wakaanza maisha mapya huko, na adui yake Prince Johnson akamkaribisha huko japo kinafiki. Marekani iliahidi ya kwamba Charles Taylor akijiuzulu tu watapeleka wanajeshi wengi Liberia kusaidia kulinda amani, na wakafanya hivyo. Hata baada ya kuondoka kwa Charles Taylor madarakani, bado kulisalia mapigano madogo madogo kati ya waasi wa jeshi la serikali, ila uwepo wa jeshi la Marekani ulisaidia kuzima mapigano hayo na kukamata maeneo nyeti yote ambayo waasi waliyakamata baada ya Charles Taylor kujiuzulu.
Mpaka kufikia Agosti 18 mwaka 2003, vita ya pili ya Liberia ikawa imekwisha na wananchi wakaingia barabarani kushangilia kuisha kwa vita, huku kukiwa na ulinzi mkali wa wanajeshi wa Marekani na wanajeshi wa ECOWAS wakiwasimamia kuhakikisha ushangiliaji huo unakuwa ni fujo zisizoumiza. Ingawa huko vijijini bado kulikuwa na mapigano madogo madogo kwa sababu ya waasi kuzoea vita na kuharibika kisaikolojia, wakawa wanashindwa kukaa bila ya kufanya vita, na ilibidi Umoja wa Mataifa kushirikiana na serikali ya Liberia kuanzisha programu ya kuwanyang'anya silaha waasi pamoja na kuwapa elimu ya kisaikolojia ili warudi kwenye ubinadamu na kuondoa zile roho mbaya zao. Oktoba 14 mwaka 2003, Moses Blah akakabidhi madaraka kwa serikali ya mpito ambayo waasi, serikali ya Liberia na vyama vya siasa na asasi za kiraia kwa pamoja wakamchagua Charles Gyude Bryant kuwa mwenyekiti wa serikali ya mpito kwa miaka miwili wakati maandalizi ya uchaguzi yakifanyika. Charles Bryant aliteuliwa kwa sababu alionekana yuko katikati, hajaegemea upande wa waasi wa LURD wala waasi wa Modo wala hana uswahiba na chama chochote cha kisiasa, na aliongoza Liberia kipindi cha mpito mpaka mwaka 2005 ambako kulifanyika uchaguzi mkuu huru na wa haki. Uchaguzi huu ulisimamiwa na Umoja wa Mataifa, na kipindi chote cha serikali ya mpito majeshi ya kulinda amani yaliendelea kuwepo Liberia ili kuhakikisha amani inarudi kwa 100%, na mchakato wa wakimbizi kutoka Liberia kurudishwa nyumbani kwao Liberia kutoka katika mataifa ya jirani waliokimbilia. Uchaguzi mkuu huu ulimrudisha nyumbani kwao Prince Johnson kutoka Nigeria kuja kugombea nafasi ya uongozi, nafasi ya seneta katika kaunti ya Nimba, na alishinda kwa kishindo kikubwa na kuwa seneta wa kaunti hiyo. Upande wa rais kulisimama wagombea 23 akiwemo mchezaji mpira maarufu duniani George Weah. Na baada ya upigaji kura kukamilika, matokeo yakatangazwa na mwanamama Ellen Johnson Sirleaf akatangazwa kuwa mshindi wa uraisi na kumpiga chini mpinzani wake wa karibu George Weah, ambaye alilalamika kidogo ya kwamba kuna mambo hayakwenda sawa katika uchaguzi huo. Bi Ellen Johnson Sirleaf akaweka rekodi kuwa rais mwanamke wa kwanza barani Afrika, na ndio ukawa mwanzo mzuri wa taifa la Liberia kuongozwa kidemokrasia baada ya kupitia machungu makali ya vita ya kwanza na vita ya pili ya wenyewe kwa wenyewe. Charles Taylor akiwa uhamishoni huko Nigeria alitafutiwa nyumba ya kifahari na serikali ya Nigeria katika jiji la Calabar. Akaishi huko katika himaya ya Cross River na akapewa ulinzi masaa 24. Interpol baada ya kujua Charles Taylor yuko uhamishoni Nigeria, wakaiandikia barua maalum serikali ya Nigeria na kuwataka wamkabidhi kwao Charles Taylor ili apelekwe mahakamani kule Sierra Leone anakokabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita. Mwezi Novemba mwaka 2003, bunge la Marekani likapitisha muswada Charles Taylor akamatwe kokote aliko na zawadi itatolewa ambayo ilikuwa ni kiasi cha dola za Kimarekani milioni 2. Walifanya hivyo wakati mkataba wa amani uliosainiwa kule Ghana ulimhakikishia Charles Taylor ya kwamba atakwenda kuishi kwa uhuru na hatoshtakiwa kokote, na ndio maana alikubali kujiuzulu. Lakini sasa Marekani inafanya maamuzi ambayo ni kinyume na ule mkataba wa amani wa kule Ghana. Serikali ya Nigeria wakakataa kumkabidhi Charles Taylor kwa Interpol kwa kuheshimu ule mkataba wa amani wa kule Ghana, kwa maana nayo Nigeria ilikuwa ni mjumbe katika mkutano ule. Disemba mwaka 2005, Interpol walitoa taarifa nyingine kuitaka Nigeria imkamate Charles Taylor na kumkabidhi kwao, lakini Nigeria waliendelea kusimamia msimamo wao na kutotii agizo la Interpol na Marekani la kumkamata Charles Taylor kumpeleka ashtakiwe. Taylor akaendelea kuishi Nigeria kwa kinga ya Rais Olusegun Obasanjo ambaye alishikilia sharti moja tu ya kwamba hatomtoa Charles Taylor isipokuwa labda serikali ya Liberia kupitia rais wake watakapomhitaji, hapo ndio atakapokubali hilo.
The Story Book.
All hail Liberia, hail. Baada ya serikali ya mpito kumaliza muda wake na mwanamama Ellen Johnson Sirleaf ambaye hakuwepo Ghana kwenye makubaliano ya mkataba wa amani kuingia madarakani, akamwandikia ombi rasmi rais wa Nigeria ya kwamba anamtaka Charles Taylor.
Ombi hilo likatumwa na kumfikia rais wa Nigeria March 25 mwaka 2006, na Rais Obasanjo akawa hana namna, kwa maana alipokuwa akipasimamia alijua Liberia hawawezi kukiuka mkataba wa amani wa Ghana, ila Rais Ellen Johnson Sirleaf amekuja kivingine, amepinduka, yuko kinyume na ule mkataba wa amani uliofanyika Ghana. Lakini bado Rais Obasanjo alijaribu kukwamisha zoezi la kumtoa Charles Taylor kirahisi hivyo. Akaleta kikwazo kingine akisema taifa la Nigeria na taifa la Liberia hayana mkataba wa kubadilishana wafungwa, kwa hivyo hawezi kumkamata Charles Taylor na kumsafirisha kumpeleka Liberia. Yeye kama rais atakachokifanya ni kumwachia tu Charles Taylor, kumwondolea ulinzi aliyompa, kumruhusu aondoke kutoka katika nchi yake. Halafu wao wa Liberia watafanya namna yao wenyewe wanayoijua, kama kushirikiana na Interpol wamkamate huko watakakoweza kumkamata watakavyoweza wenyewe. Wakati vuta ni kuvute hii ikiendelea, Charles Taylor ikaripotiwa amepotea nyumbani kwake. Hapa Obasanjo inasemwa kwamba alimwambia Charles Taylor kuwa hawezi tena kuendelea kumlinda sababu amebanwa kutoka kila upande. Kwa hivyo anamwachia huru na yeye atafute namna ya kukimbia. Na shinikizo kubwa lilikuwa ni kutoka kwa Rais George W. Bush wa Marekani. Charles Taylor akiwa na gari aina ya Range Rover yenye namba za usajili za kidiplomasia za Nigeria akaanza safari ya kutoroka kutoka Nigeria kukimbilia Cameroon. Ila kwa bahati mbaya alipofika katika mpaka wa Nigeria na Cameroon, wanajeshi wa mpakani wa Cameroon wakamkamata, wakakagua gari lake na kumbaini yeye ni nani, na walijua kwamba anatafutwa, na walijua Marekani imetangaza donge nono kwa atakayemkamata, wakamweka chini ya ulinzi. Gari ya Charles Taylor ilikuwa na namba za kidiplomasia za Nigeria, ingeweza kupita bila ya kukaguliwa, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ni siku mbaya kwake. Gari yake ilikaguliwa na wanajeshi wale wa Cameroon wakamkalia kooni, hawakutaka kumwachia. Sasa Charles Taylor akakamatwa na kusafirishwa na ndege binafsi chini ya ulinzi mkali na kumpeleka Liberia, ambako aliposhuka tu akachukuliwa na kupelekwa moja kwa moja makao makuu ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kuandaliwa kukabidhiwa kwa taifa la Sierra Leone, huko ambako tuhuma zinamkabili. Umoja wa Mataifa ukampakia tena kwenye helikopta na safari ya kuelekea jiji la Freetown huko Sierra Leone ikaanza, ambako huko atafikishwa kwenye mahakama maalum ambayo ilikuwa ina jukumu la kusikiliza kesi zilizokuwa zikihusiana na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu kipindi cha vita wenyewe kwa wenyewe hapo Sierra Leone. Charles Taylor akiwa Sierra Leone, kulitokea mvutano wa kimahakama ya kwamba kesi yake isikilizwe hapo Sierra Leone au nje ya nchi, kwa maana katika jiji la Freetown pale Sierra Leone, Charles Taylor alikuwa na sapoti kubwa ya kundi la waasi wa RUF, kwa hivyo wangeweza kusababisha vurugu fulani. Hivyo mwishowe rais wa mahakama hiyo maalum akakubali kesi hiyo ikasikilizwe nje ya nchi, na taifa la Uholanzi likaomba kesi hiyo iende ikafanyike nchini mwake. Hapo hapo taifa la Uingereza nalo likasema kwamba Charles Taylor kama atakutwa na hatia basi litatoa jela ya kumfunga akatumikie kifungo Uingereza. Kwa maana Uholanzi nayo ilikataa kutumia magereza yake kumfunga Charles Taylor ikiwa atakutwa na hatia. Kesi ya Charles Taylor kwa mara ya kwanza ilianza kusikilizwa tarehe 4 Juni mwaka 2007 na zaidi ya mashahidi 91 walihusika kutoa ushahidi kwa makosa 11 ambayo yalikuwa yakimkabili. Mashtaka yote hayo 11 aliyakataa kuhusika nayo, na kesi ikaendelea kusikilizwa mpaka siku ya hukumu ambayo ilikuwa ni April 26 mwaka 2012, ambapo mahakama hiyo maalum ilimkuta na hatia kwa makosa yote 11. Baada ya kukutwa na hatia, kesi hiyo ikaendelea mpaka Mei 3 mwaka 2012. Ilipofika Mei 30 mwaka 2012, mahakama iliamuru kifungo cha miaka 50 jela kwa Charles Taylor ambaye kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 64. Hivyo ukijumlisha miaka 50 juu ya miaka yake 64, maana yake atatoka gerezani akiwa na miaka 114. Kwa hivyo hukumu hiyo kwa hekima za kawaida ikaonekana ni sawa na kumpa adhabu ya kifungo cha maisha.
Timu ya Charles Taylor haikuridhika na hukumu iliyotolewa na kuamua kukata rufaa ambayo ilisikilizwa mpaka tarehe 26 Septemba mwaka 2013, na hukumu ya rufaa hiyo haikubadilika. Mambo yalikuwa vile vile. Akakutwa na hatia kwenye makosa 11 yanayohusiana na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu, na adhabu yake ikasalia ile ile, miaka 50 jela. Tarehe 15 Oktoba mwaka 2013 akasafirishwa kupelekwa Uingereza kwenda kutumikia kifungo chake, na alifikia katika gereza la ulinzi mkali la HM. Na huo ndio ukawa mwisho wa Charles Taylor. Na kwa upande wa mwanawe Charles MacArthur Emmanuel maarufu kama Chucky, baada ya utawala wa baba yake kuanguka, alikimbia nchi kwa maana alijua lazima mwisho wake utakuwa mbaya ikiwa atabaki Liberia. Chucky alikimbilia kisiwa cha Trinidad na kuishi huko mpaka mwaka 2006. Haki ya dunia ikamuita. Pasipo kufanya maamuzi salama kwake, akaamua tu kwenda Marekani, na ikawa kosa kubwa kwake kulifanya. Ingawa alijitahidi kufoji jina na kubadilisha jina la baba yake ili asigundulike, ila haikufaa kitu. Chucky alisafiri salama mpaka kufika uwanja wa ndege wa Miami, lakini maafisa wa uhamiaji pale Miami walipokagua pasipoti yake, haraka tu walimbaini kwamba yeye ni nani na yupo kwenye orodha ya watu ambao wakiingia tu Marekani yapaswa wakamatwe. Chucky, kinachomfanya Marekani iwe na haki ya kumkamata ni kwamba ana uraia wa Marekani kupitia upande wa mama yake, kwa maana mama yake alikuwa ni raia wa Marekani na alipata ujauzito wa Chucky wakati Charles Taylor alipokuwa masomoni kule Marekani. Na iko sheria ya mwaka 1994 ambayo inakataza raia wa Marekani asijihusishe na utesaji wowote nje ya Marekani. Sasa Chucky anatuhumiwa na Marekani kuwatesa wa Liberia kupitia kikosi chake cha ATU kupitia kifungu hicho cha sheria cha mwaka 1994. Chucky akafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya utesaji akiwa nje ya Marekani. Kesi yake ilisikilizwa chini ya Jaji Cecilia Altonaga, na ilipofika Oktoba 30 mwaka 2008 akapatikana na hatia ya utesaji na kutumia silaha kutenda uhalifu wa kivita akiwa Liberia chini ya mwamvuli wa kikosi cha ATU. Hukumu ya adhabu yake ikatolewa Januari 8 mwaka 2009 na kufungwa kifungo cha miaka 97 jela, na ukizingatia kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 31. Kwa hiyo inakuwa kama vile kifungo cha maisha kama alivyofungwa baba yake. Maisha yake yote atayamalizia gerezani. Kwa upande wa kamanda Benjamin Yitten, baada ya utawala wa Charles Taylor kuanguka, yeye hakukimbia nchi. Aliendelea kuongoza jeshi lake la waasi. Akaenda huko msituni vijijini, akawa na makundi yale madogo madogo ambayo yalikuwa yakiendeleza mapigano baadhi ya maeneo. Jeshi la Marekani likatumwa kupambana na vikundi kama hivyo. Yitten akakutana na moto kweli kweli na aliona hatoshinda mapigano hayo. Basi akafikia maamuzi ya kukimbia nchi sasa. Wakati huo Yitten hakupata tabu kutafuta nchi ya kukimbilia kwa sababu yeye ni hazina kubwa ya kivita kutokana na uzoefu aliokuwa nao, tena mpaka wa kuulinda utawala wa rais. Na nchi zinazoendeshwa kidikteta ilikuwa ni lazima zimpende na kumpokea kwa mikono miwili. Benjamin Yitten alipata hifadhi katika nchi mbili, Gambia na Togo, na akiwa huko alikuwa akiyafundisha mashirika ya kijasusi ya mataifa hayo namna ya kulinda utawala wa rais. Liberia waliwaomba Interpol wawasaidie kumtafuta na kumkamata Yitten ili aje kujibu mashtaka yake, ombi ambalo liliungwa mkono na FBI, na FBI wakatangaza vita nao dhidi ya Benjamin Yitten na kuanzisha kampeni ya kumtafuta kokote alikojificha. Baada ya utawala wa dikteta Yahya Jammeh kuanguka kule Gambia, ikambidi Yitten kwenda Togo kuendelea na kazi yake ya kulinoa jeshi la Togo. Lakini hivi sasa inasemekana kwamba Benjamin Yitten anaishi mpakani mwa Ivory Coast na Liberia. Huko msituni yuko na jeshi ambalo analinoa kwa ajili ya kwenda kuusumbua serikali ya Liberia, na ruti zake zimebaki huko msituni mpakani mwa Togo, hatoki nje ya hapo. Lakini mpaka leo FBI, Interpol na mamlaka za usalama za Liberia wanamtafuta na wameshindwa kumpata bado. Benjamin Yitten ni zao la vijana walioharibika kisaikolojia na kuwa mashetani kabisa, na muda wote anafikiria vita na kupenda kuua, na hana uwezo wa kuibadilisha nafsi yake na kukubali kuweka silaha chini, kujisalimisha au kuacha mapigano.
The Story Book.